Like hizo hasa ukiwachezaga.
So niko sure that's like the tip of the ice. Like hapo hizo ni zile watu wanajua.
Yeah.
I'm sure kuna zile watu hawajui.
Alafu unajua ile ni ile hiyo place najua then word inakuanga utafirwa.
Oh shit.
So unajua kufira ni
Don't give too many clues, Mwaf. Niko kwa hii couch. I do not want to be part of this shit.
hey. So Ahmed Nasir nakaa ni msee wetu jo, ni kismat ya Arsenal jo. Cheki msee alipost picha ka akingoja game.
Oh. Uh-uh.
Alienda stadi mapema mpaka best yake Welia na muuliza, "Hey, buda umefika mapema aje kwa?" Alafu tukatandika jo nini 5-0 jo.
Five. Chelsea.
So kuna hiyo, but sasa nini, kuna hii story alibaki ameandika ati I have actionable intelligence that the fake fertilizer was manufactured and procured from Tanzania. So aliandika hivyo akabaki amechallenge waziri wakuja kwake kama wana doubt hiyo story. Alafu mse wa TZ anaitwa Hussein M Bashe, inasemekana ni a minister, I don't know kama ni minister wa agriculture, ndiye akasema, "Brother, is this comment intended as part of the usual banter between Tanzania and Kenya, or are you serious?
Yeah.
Tanzania is not connected to any fake fertilizer scandal, so please do not associate us with the popular hustler culture."
Culture.
You know, feel ni kama an attack on the country, si ndio?
Huyu msee na vile anatumia hiyo diction inakaa si mtu wa, si unajua mambo ya kimtandao Mwafreeka, wewe si Mwafreeka, Mwafreeka.
Yeah.
Si unajua mambo ya mimi nilikuwa nafikiri ni mtu wa mtandao. Huyu ni msee anakaa amesomea aidha hapa Kenya ama juu vile anaongea hivi hainikalii ni mtu wa Bongo.
Yeah. Yeah.
Ananikalia tu ni mzee wa hapa hivi.
Alafu umecheki hii time aliandika hii, unajua nani yuko TZ, alikuwa anaenda TZ the same day, Ruto.
Na ni Ruto.
So sijui kama alionyeshwa.
Maybe
Kambua, we do not associate with the popular hustler culture.
hustler.
Damn. Hey, kwa sisi raia ni mahustler. Umecheki like hii cabinet ni mahustler.
Hustlers ni mob.
Like hizo mascandal. Alafu sasa Nairobi kuna the hustler governor.
Yeah.
Hii raia inatandikwa every day juu ya corruption.
Correct. Na,
Haijaitokea akazusha juu ya corruption. Usha notice?
Yeah.
Like hiyo utandikwa juu ya corruption na fake degree. Corruption, fake degree.
Fake degree.
Never comments.
Yeah, kuna siku mazee alikuwa anatandikwa na Gachagua. Gachagua anaambia Orezo, mazee imefika level wewe ndio utafaa kudeal na hizi vitu, juu wewe ndio mwisho sijui nini nini. Alafu anasema, hey, if we knock out everyone with the fake certificate, we'll knock out at least 10,000 people and that's enough money going back to the wage bills sijui nini nini. So eti kama mtu ako na certificate ya inaitwaje River Road ama Uganda.
Ooh.
I was like, boss, hiyo ni personal.
Kwa sio Uganda, hiyo ni personal.
Alafu best yake ako tu hapo, amekaa tu hapo chini. Anasikiza tu. Kwanza yuko kwa simu. Hiyo siku niko sure hakuna kitu alikuwa anaangalia kwa hiyo simu.
Yeah, ilikuwa tu anajua.
Alikuwa anajikeep too busy.
Alafu alikuwa anajua tu wasio wanamgoja.
Wanamgoja.
Araya kina Gabriel Oguda za will be there no matter what.
What?
Unajua inakuwa just niende, msee siku alitandikwa.
Mazee alikuwa anatandikwa. Yeah. So at some point at least mazee itabidi usimame ujitetee.
Yeah. Cause mi kulikuwa na hiyo open letter to Sakaja ilikuwa ya DBK, yeah? Alafu kitu ilinibamba ni of course akaandika zile za I acted for, au akaandika wase wote. Then a city hall wasn't paying my fees suo moto. I ceased being a lawyer for Nairobi in 2018. Hii suo moto inakaa ni promptly, eh? I'm thinking, eh?
Ni vitu za nini za law.
Hizo za law.
Nishasikia nani akiongea akisema alikuwa Muite, ni Muite ndio. Yeah, I think Muite ndio nimesikia hiyo, so sikuwa najua anamaanisha nini.
Yeah, ashaitumia suo moto, si ndio? Alafu sasa kitu ilinibamba na hii open letter ilikuwa part 5. Na hii part 5 ndio nasemaga umse anafaa ku come out. So number 5 alikuwa you pay legal fees to those that give you 50% of it.
Yeah.
You pay other contractors and suppliers who give you up to 30%. You approve building construction to those that allocate you floors or apartments. This is where the problem is.
Yep.
Unajua? Ile wasa wanasema who allocate your floors or apartments, alafu you never come out. Kusema hakuna, I don't take a floor, sina apartment.
Yeah.
Inasemekana uko na account Somalia, you never come out to deny. What is going on? This is a lawyer. Na ndio lawyer aseme uko na floors or apartments.
Ako na evidence.
Beyond reasonable doubt.
Yeah.
Juu anajua what can come. Hizo zinaitwa defamation or some shit like that. Yeah.
Yeah.
So.
But hii imenikumbusha story fulani.
Mm.
Sitataja hii county, lakini na guess utajua hii county jo.
Mm.
Kuna county fulani hapa Kenya inajulikanaga county ya kimafia mbaya.
Mm. Mm-hmm.
Na hii county inajulikanaga unaweza pata mihadarati na vitu kaa hizo.
Mm.
So apparently kuna building fulani ukiishia huko mpaka leo utaiangalia haijaimalizwa.
Mm. Mm.
Na the reason hiyo building haijamalizwa ni juu pia this governor alikuwa hiyo place, aliambia watu walikuwa wanatengeneza hiyo place ni aje, lazima mniachie floor za juu hizo za kina penthouse.
Yeah, before. Hizo yeah.
Huyo msee akasema zi.
Z.
Yeah, huyo msee alisema ukitaka hizo nini Kajitombe Street.
Yeah.
Upia msee akamwambia ndio hii kitu imalizwe ni Kajitombe Street. So kukakuwa na hiyo standoff.
Mm.
So hiyo building haijaisha mpaka leo. But now the more interesting story, ni story moja tulipatia gawase hapa.
Ah.
Hii ni story tulipatiwa, tulikuwa tumeishia hizo sides, tukapatana na boy fulani.
Mm. Mm.
So boy akatupatia story ya vile hizi raya kuhusu msee, unajua yeye na bro wake ni wase wa tight sana, na bro wake anakuwaga mtu shady shady.
Mm. Mm. Mm.
So niko sure se kadhaa washa guess tunabonga juu ya nani.
Yeah.
So hadi kuna time amechapa deal na msee fulani, huyo msee hakuwaletea do, but ni raya inapenda nyese.
Mm.
So ase jo, ukitaka kujua ni vile Kenya ni kimafia, hizi raya jo zilitumaga dem aende akatie hii raya, wakaikatia ikakatia, ikaambiwa sasa tuende kwa room.
Mm. Mm. Mm.
Wakaishia kwa room. Kuishia kwa room, hii raya ilifungua mlango hivi, sikuna giza, inatafuta nini, washa light hivi.
Mm. Mm.
So by the time nafungua mlango, dem ashafunga na akaishia, yuko nje, nikaa imefungia dem nje.
Mm. Ah.
Kufungua hivi na cheki, napata raya tano jo, na ziko ndethe.
Eh.
The next thing ni msana anaenda kupiga nduru jo, amefunikwa mdomo jo.
Huh.
Akaambiwa ile do ulichukua yetu, I enjoy, lakini ndio you enjoy, we want you to earn it. Msee jo alichora namba 7 jo.
Ah, fuck.
5 dudes ati zilipiga gari la moshi kwa hii raya. Alafu after imade kaambia ile do ulitumia, tusiturudishie hata ndururu.
Mm.
Wenda sasa uishi vizuri, you've earned your money.
Holy shit.
Hizi dudes ni gangster hapa nje. Yani
Gangster and perverted and all the things.
like we try to imagine. Hii ndio basi wambaga wash wash, msana sema ati hey, zile raya unaenda nazo wash wash si raya za kawaida.
Yeah.
Yeah, you'll get the wealth but will you be able to live with it?
With it, yeah.
Yeah, tu msali tandiko. Alafu unajua nini? Hadi zile raya juzi ziko na Viagra kwa nini? Ndio just in case the streetness ya hii dude he let down Viagra.
Uko autopilot.
Yeah, itakuwa sildenafil. Ati raya jo ilishangaa.
Oh shit, that's disturbing.
Ile hizo raya mbili mtu amesigi nazo jo. Hiyo like tukipatiwa story hiyo building ndio tukaambiwa now the rest.
Mm.
Like hizo so ukiwachezaga.
So niko sure that's like the tip of the ice. Like hapo hizo ni zile watu wanajua.
Yeah.
I'm sure kuna zile watu hawajui.
Alafu unajua ile ni ile hiyo place najua then word inakuanga utafirwa.
Oh shit.
So unajua kwa kufira ni
Don't give too many clues. Mwaf. Niko kwa hii couch, I do not want to be part of this shit.
jo, watu wanacheza, jo, watu wanacheza.
Oh shit.
Kuna zile stories mtu usikiaga hivi. So stories za wash wash watu wachane nazo.
Yeah. Wacha tu nazo.
Kuzichikia pia ile story ya kale ka boy kwa kuitwa ni Obage ama nani? Huyu boy Obega.
Kale kalipelekwa kwa forest sijui huko.
Uchikia ati alikatwa deki.
Yeah.
Alafu ati according to forensics alikatwa deki akiwa live.
Akiwa alive.
Watu wanacheza jo.
How sick do you have to be? Like me, oh man.
Lakini kitu ni watu wajue tu, don't go for quick money. Na this one even goes to girls. Because unapataga dem ana hang out na kimse kitegi. Alafu anafikiria it's all good. Ulicheki huyu dem mwingine pia alinini alidedishwa na wa Nigeria. Like yeye plus Mnigeria walikuwa na yeye. So Mnigeria alidedishwa na huyu dem pia akadedishwa, akasetiwa kwa magunia.